Asalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Nikualika kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ni mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunazorukuza siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aunda tume ya kodi, amteua Balozi Sefue kuongoza wajumbe 9 vigogo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Asema Mkapa anaendelea kuishi. Dr. Mwinyi asifu juhudi kupata watumishi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. TAMISEMI ibana madedi sekondari za wasichana. Habari katika ukurasa wa 3. Vijiji halmashauri 7 kurejesha uoto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. BOT yaja na gharama nafuu utumaji fedha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Mwandishi Habari Leo afariki dunia. Habari katika ukurasa wa 7. TRC SGR itabadili maisha ya watu. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukipambwa na habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akitoa tuzo ya Mkapa kuhusu uongozi thabiti kwa mwakilishi wa kituo cha afya Kibaoni halmashauri ya mji wa Ifakara Morogoro, ambaye ni mmoja wa washindi kutoka sekta ya afya wakati wa kilele cha kumbukizi ya urathi wa Mkapa Dar es Salaam jana. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri ya madaktari kupiga DEIWAKA, wadau wa afya waeleza kilicho nyuma ya pazia, wapinga nia kuwadhibiti wanaofanya kazi zaidi ya kituo kimoja, umetangaza nyongeza posho. Habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili lina nukuu mbalimbali, moja ikiwa ni ya Dr. Edina Mwakabe ikisema sekta binafsi tunaona jambo hilo likifanyika sio sahihi. Huwezi kukabiliana na tatizo la ajira kwa kuzuia wengine kupata ajira. Ajira ni soko huria, unamchukua unayoona anafaa. Nukuu ya Ummy Mwalimu imesema tumeshaanza utekelezaji wa kuongeza on call allowance za madaktari, zilikuwa hazijaongezwa, posho sare ya wauguzi, posho ya kuchunguza maiti na nyingine kuanzia Julai. Na hii ulituelekeza. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika hivi ndivyo Mkapa anavyokumbukwa, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Sintofahamu Ngedere Bundi kuchelewesha safari treni SGR, habari katika ukurasa wa 2. Bilioni ya Dangote alia kukwamishwa kuwekeza Nigeria, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kikwete afunguka mtihani aliyopata kwenye ubunge wa mkewe Salma, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atoa maelekezo kuhusu sekta ya afya, ataka kufahamu nguvu kazi iliyopotea nje ya vituo vya tiba ikiwemo kwenye soko la ajira, agiza ukamilishaji wa utafiti wa wataalamu wa afya, apongeza benki ya NBC utekelezaji sekta hiyo. Habari katika ukurasa wa 4. Umi, serikali imeongeza posho za madaktari na wauguzi nchini, habari katika ukurasa wa 2. ACT, ardhi iondolewe kwenye mikono ya rais, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Rais Samia ndani ya SGR kutoka Dodoma da leo, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika Kikwete, Dr. Samia hakukosea kumchagua Nchimbi kuwa katibu mkuu CCM, habari katika ukurasa wa 3. Ngedere watajwa kuchelewesha treni ya SGR kuwasili Dodoma, habari katika ukurasa wa 2. Kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh auawa, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika kazi ya ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa, kielelezo cha Samia kutambua rasilimali ya maji ya bahari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika serikali yaahidi ajira 137,000 sekta ya afya, habari katika ukurasa wa 2. Daktari anika maumivu upasuaji wa wagonjwa wa utumiaji wa bangi pombe, habari katika ukurasa wa 2. Mbaroni madai ya kubadilisha fedha kigeni bila kibali, habari katika ukurasa wa 3.
Lakini pia gazeti hili limeandika Kikwete asimulia alivyopata ugumu kuruhusu mkewe kugombea ubunge, habari katika ukurasa wa 3. Gumzo la tanda Ngedere Bundi kuathiri safari treni SGR, habari katika ukurasa wa 3. Uhaba wa walimu ulivyojangwa sugu la taifa, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili michezo limeandika Di Maria, vitisho vimenizuia kuichezea Rosario. Yoro azohofu Man United, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Gamondi akosha na ubora wa Mzize, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Mwanahalisi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni chuma cha Sepa, CCM yagugumia maumivu, sababu za kujiuzuru za vuja. Kinana amekuwa katika siasa za chama tawala kwa takriban miaka 40 sasa. Ametumikia marais wote 6 walioongoza serikali ya Tanzania. Habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Mwabukusi atosha Lissu, habari katika ukurasa wa 8. Mpina awatia Kikwete Tulia Bashe Mwigulu, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia atoa maagizo 5 yana lengo la kuboresha sekta ya afya, wananchi wahudumiwe kila kona, ataka ushirikishwaji sekta binafsi kuendelea kupata rasilimali watu. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2. Dr. Nchimbi akabidhi pikipiki kwa wakuu wa shule sekondari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amekabidhi pikipiki 22 kwa wakuu wa shule za sekondari za kata 11 na polisi jamii 11 zilizotolewa na mbunge wa Mchinga Mama Salma Kikwete kurahisisha utendaji kazi wa watendaji hao. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika historia yaandikwa usafiri SGR, habari katika ukurasa wa 2. Maganya aongoza maziko ya kaya, habari katika ukurasa wa 9. Vijana Zanzibar waelezwa madhara dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 10. Gavana ataja faida ya mpango wa kutuma fedha mitandaoni nchini, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia afunguka urithi wa Mkapa, eleza maono ya maarifa yake kwa nchi, avunja ukimya, ajira mpya sekta ya afya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali yaongeza posho za madaktari wauguzi, Umi aeleza mikakati ya ajira sekta ya afya. Habari katika ukurasa wa 4. Bundi Ngedere chanzo cha hitilafu ya umeme SGR, habari katika ukurasa wa 2. Ziara Dr. Nchimbi Kusini yaibomoa ACT Chadema na CUF, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gari yako inapogoma kuwaka, angalia maeneo haya utapata jawabu, habari katika ukurasa wa 2. Madedi mtegoni ujenzi shule za wasichana, Waziri Mchengerwa atoa agizo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kumbukumbu ya Mkapa. Dr. Samia, Mkapa ameacha sadaka kwa taifa, asema ni baba wa taasisi, mifumo mageuzi kutokana na vitu alivyovianzisha katika sekta mbalimbali hapa nchini. Habari katika ukurasa wa 2. Wakili Mtatiro na Ali Kileo wataja sifa za rais ajaye wa TLS, wasema anahitajika kiungo, si mwanaharakati. Habari katika ukurasa wa 3. Mwenyekiti wa CCM Kilombero ataka mapokezi kwa Rais Samia kutua Agasti 4. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Ndejembi ateta na waratibu miradi ya ardhi, habari katika ukurasa wa 3. Kiwanda cha sukari Kilombero cha ajiri watu 4500, Dr. Jafo, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani ya mikononi mwangu. Na gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani yenyewe limeandika Simba mpya ya rekodi 4, mastaa warejea da na mzuka mwingi, habari katika ukurasa wa 2. Maxi apewa siri Yanga, Gamondi afunguka ishu ya Dube Mzize, habari katika ukurasa wa 2. Chaneta yaonywa kuanza upya, habari katika ukurasa wa 14. Nida mbio cricket kufuzu dunia kumekucha, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pamba sasa mambo ni moto, habari inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal ya mtema sana, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Olympic Simon ashinda dhahabu, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika transfer zone hii leo, timu za AC Roma, Manchester United zikiguswa.
Simba Day Jumamosi ni Simba dhidi ya APR, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ndilo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika meneja Simba hii moto. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema timu hiyo ina kikosi kilichojaa vijana, hivyo mashabiki watarajia soka la kuvutia, matokeo mazuri msimu ujao. Tuzo TFF kutolewa leo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wiki ya Mwananchi ya pamba moto, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Angel Benard aelezea muziki wa Injili, habari inaendelea kwenye ukurasa 21. JKT bingwa jumla kombe la CDF, habari katika ukurasa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii wenyewe umeandika nyota Mutale Mukwala watema cheche Simba, waambia mashabiki wasubiri kuona timu mpya, yabaliza tiketi za ubaya ubwela. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti limeandika Gamondi ya koshwa na ubora wa Mzize, habari katika ukurasa wa 23. Yoro azua hofu Man United, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.